Bwana, mambo vipi? Leo nipo Mwanza hapa mtaa wa Kanyama, nimemtembelea mwanangu fulani. Bwana huyu anajihusisha na kutengeneza sanaa mbalimbali ikiwemo ramani za nyumba na uchoraji na vitu kama hivyo. Leo tunataka tupige naye story, atueleze nini anafanya na nini anafanya na bei zake, kila kitu atueleze, twende pamoja. E bwana, mambo vipi?
Shwari ndugu.
Unaitwa nani?
Naitwa Elias.
Hapo unajishughulisha na nini hasa?
E bwana, mimi kidogo nipo kwenye sanaa.
Sanaa ipi?
Sanaa ni kama unavyoona, mimi najihusisha na sanaa kama hizi hapa. Pia ni mchoraji wa ramani za majumba na ni mchoraji wa michoro pia.
Michoro ipi ambayo ushai kuichora au ambao waga unaichora? Michoro gani?
Michoro naweza nikachora picha ya wanyama na vitu vingine, kama picha yoyote ya mtu ambayo itakuwa kwenye muonekano wote naweza nikachora.
Kwa mimi hapo unaweza ukanichora kama nilivyo hivi, yani ukanichora kila kitu.
Kwa hapo bado sijafikia, ila sasa mimi nipo kwenye nanili kuchora picha ambayo ipo kwenye muonekano fulani ndio naweza nikaichora.
Hapana, mimi nataka unichore leo hii. Nataka unichore hapa, wadau waangalie kwamba ndio anachora kweli, anachora eh.
Kweli hicho kitu kipo, ila sasa kina hicho ni kipaji. Kwa hiyo mtu anakuwa na kipaji yani tofauti tofauti. Mimi naweza nikachora picha ambayo inaweza ikawa na muonekano fulani nikaichora, ila sio kukuchora wewe. Wapo wanaokuchora wewe, ila huko mimi sipo.
Wewe umesema huwezi kunichora mimi. Vitu gani ambao unaweza kuvifanya? Sanaa gani ambayo unaifanya na inakuingizia kipato kama tulivyoona hapo?
Nahisi ni kwenye ramani za majumba.
Ramani za majumba.
Ndio.
Bwana mtazamaji, hapa ndugu Elias anatuambia yeye anajihusisha na uchoraji, ila amebezi sana kwenye kutengeneza ramani za majumba. Mfano wa nyumba ambao ameshawahi kutengeneza na hisi amekuja nayo hapa, eti au sio wenyewe? Sije
Ni yenyewe.
Eh bwana, ni yenyewe. Wewe ngoja tuicheki kwanza hii nyumba, gharama yake na gharama ya shilingi ngapi kwanza? Hii imetumia shilingi ngapi?
Kwa haraka haraka siwezi nikatoa majibu, na ukiangalia hii kitu yenyewe mpaka hapo bado haijakamilika. Kwa hiyo kuna vitu bado itakuwa viwekwe, unaona, ili kidogo bado mpaka rangi na yenyewe inatakiwa ipakwe, unaona. Hapa si kuna baadhi ya vitu kama unavyoona mtazamaji, kuna baadhi ya vitu vimewekwa, ila bado kuna upungufu wa vitu ili kitu kisimame. Kwa hiyo bado ipo kwenye matengenezo.
Sawa sawa na hapo, lakini tunataka kujua, mtazamaji anataka kujua kwamba kufikia hapa ilipo, yani imekugharimu shilingi ngapi yani eh?
Hapa kwa budget ya haraka haraka I think kwenye kaa 25 hivi.
25. Kwa hapa material gani unahitaji ili kukamilisha nyumba yote na ni ramani ya nyumba? Material gani?
Kwanza ninachohitaji hapa hivi ni hizi boxi,
Box.
Limpepа, kuna nanili hiyo carpet, bado kuna gundi na baadhi ya vifaa vidogo vidogo ndio vinahitajika. Kuna vingine yani viko humu ndani huwezi ukaviona.
Hii yenyewe umesema boxi na nini?
Boxi Na kuna limpepa hizo.
Limpepa.
Mfumo kama wa vigae kama unavyoona hapa hivi.
Box. Okay.
Hii boxi mfano boxi hii hapa. Carpet yenyewe ndo kama hii hapo unavyoiona.
Ya, nishayo.
Kwenye vioo.
Okay, kuna vioo bwana. Bwana mtazamaji, kuna vioo. Ngoja tuangalie vioo hivi. Bwana, hivi vioo umetuvitolea wapi?
Hii ni baadhi ya material ambayo yanahitajika kwenye hii nyumba. Baadhi ya material ambayo yanapatikana kwa uharaka ili tufanikishe tuone mfumo kama aluminium.
Hapa umetumia kanini bwana mshikaji wangu? Si unajua?
Hizo ni kodi maalum mtangazaji.
Kodi ni siri yako? Ndugu mtazamaji, kama mlivyosikia hapa bwana Elias anazidi kutueleza machache. Ngoja nimpige swali jingine hapa. Hivi Elias, humu ndani waga naona wengine unakuta anatengeneza labda kuna taa zinawaka au zinatokeza. Kwako wewe vipi? Kuna taa au?
Kama nilivyotangulia kusema, na nimejikita sana kwenye ramani, unaona. Kwa hiyo ramani zenyewe ninazotengeneza hii sasa inakuwa ni kama muonekano wa nyumba iweje. Unaona? Ila ukiniuliza hii nyumba ina vyumba vingapi, naweza nikakwambia. Sijajikita sana kwenye utengenezaji.
Ina vyumba vingapi? Ina vyumba vingapi?
Hii nyumba ukiangalia ina vyumba vitatu.
Vitatu.
Ina jiko.
Jiko la gesi eh? Utuelezee vizuri kwanza hapo.
Yani nasema kitchen.
Okay, kitchen. Kitchen. Huyo ameso ni nini?
Kitchen.
Kitchen.
Ina dining.
Kwa mtazamaji amepatia comment hapo.
Ina dining, alafu pia ina sitting room, ina store na corridor.
Okay. Kwa mteja akitaka kukupata hapa, mfano akahitaji aitumie kama ramani au aweke, kuna wengine nimeona wadau anaweka geto nini anapamba pale eh. Mtazamaji anataka kujua kuwa hii anaichukua kwa ajili ya kutengeneza, yani kwa ajili ya nyumba, ramani ya nyumba au kwa ajili ya tuseme nini, kuweka kama pambo nyumbani, pambo labda geto hapa inakaa kati nini zile. Kuone ina ushawishi yani matumizi yake ni kama matumizi gani, imejikita katika matumizi gani?
E bana, ipo hivi. Kwa mfano ukiangalia kama huu mjengo si unaona ulivyosimama, hii potepote inasimama. Ina maana mtu akihitaji ramani ya hii nyumba atacholewa, na hata kama akihitaji ni namna gani itakaa, yani hii ramani yako ipo hivi. Sasa nyumba yangu nataka nione kwa muonekano, ndo kama hii hapa sasa kiujumla unaonyeshwa ipo hivi. Kwa hiyo hii kwa matumizi yoyote, pambo la ndani inaweza ikasimama na namna jinsi mteja atakavyohitaji ramani yake ionekane muone. Unajua wengine kuna watu hawajui kusoma ramani. Ramani unakuta tu amechorewa kwenye beam lakini hajui inakaaje, ila sasa unamuonyesha nyumba yako bana itakaa hivi kama unavyoona mtazamaji. Kwa mfano hii nyumba nimeenda sana mbali, unaona kuna baadhi ya vitu nimeweka ili kuonyesha kwamba hii ni muonekano wa nyumba ambayo imekamilika, nyumba ya kisasa. Unaona? Kwa mfano kama hapa kuna dishi la Azam, dishi la DSTV kama unavyoona, unaona mtazamaji. Alafu pia tukaashumu kama ni umeme, hii hapa ni nguzo na umeme ukawa umevutwa mpaka kwenye hii nyumba. Ndivyo unavyoona.
Kumbe umeashumu. Sasa mimi nilijua kwamba ndio maana kuuliza taa, nikajua labda huu waya nini, kuna kasola hapo juu ndani kuna taa.
Hii ni namna tu ya kuashumu ili mtazamaji na mteja aone kwamba kuna kitu kweli hapa kimesimama.
iongeze mvuto
Hatufanye vitu vya kubashiri bashiri.
Tubashiri bashiri. Kwa mteja hapa akitaka kujua ramani ya ndani imekaeje, hapa tunakuta ameona ramani ya nje tu. Ndani sasa pakoje, akitaka kujua labda ndani pamekaeje, kona yake ilivyo, ramani ya ndani kuipata naipata
hapo sasa ndo anaenda kusoma kwenye ramani.
Au anaifungua yote, anaifumua, anaangalia ndani?
Hapana, hawezi akafumua. Hapo sasa anasoma kwenye ramani, anasomewa ramani, anaelekezwa muonekano wa ndani ipo hivi, vyumba, kila kitu. Ila sasa akitaka kuonekana aone muonekano mzima kabisa wa nyumba ndo kama hivi hapo.
Kwa hapa hiyo ramani unakuwa umeshamcholea kwenye karatasi kwamba kuna chumba hiki, kuna nini, umesema dining ni nini eh? Mambo ya Kiingereza tena.
Ramani sasa ndio inakuwa inaonyesha kila kitu, ina maana
Yaani unakuwa umeichora pembeni kwenye karatasi.
Ramani inakuwa pembeni kwenye karatasi.
Okay. Na kingine cha kuongezea hapa, labda mteja akitaka, mtu yote akitaka kununua hii anakupateje na anakupata wapi?
E bana, mimi napatikana Mwanza Kisesa Kanyama. Na namba zangu pia za WhatsApp unaweza tu kanipata ni 0747509780. Hiyo ni namba ya WhatsApp, ni Voda.
Okay.
Muda wote nakuwa online.
Muda wowote. E bwana mtazamaji, watu muulize kitu kidogo hapa, wadau wanataka kujua kingine kwamba ana mchumba eh? E bwana, umeoa?
E bwana, bado sijaoa.
Kwa nini sasa?
Bado bado.
Bado bado, anasubiri nini aoe?
Mitano tena.
Mitano tena? Ah, mwanangu unazingua.
Kwa nini ndugu?
Ah, mitano hamna. Eh? Au taki wa chumba?
Hapana, sio kwamba hatutaki, ila inshallah Mwenyezi Mungu akijalia itakuwa heri.
Eh? Nataka nikuulize swali la mwisho kabla hatujamaliza. Wewe shughuli nani amekufundisha?
Ah, hii kitu ni sijafundishwa na mtu yoyote.
Ni kipaji.
Hiki ni kipaji tu, yani sijasomea, lakini ni kitu tu ambacho yani ni nature tu.
Kimo kwenye damu.
Kimo kwenye damu.
Au sio? Eh bwana, tumemsikiliza hapa Elias ametuambia vitu vingi sana. Eh. Ndio tunaenda kumalizia malizia, tuikague kwanza nyumba yetu hapa inaonekaneje hapa, sija akatupiga. Si